Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake. Bila khiari yetu tunajikuta tunafanya yale ambayo Mungu anayaridhia. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na tumuombe Mwenyezi Mungu atudumishe na kheri hii mpaka siku ya kuondoka kwetu hapa duniani. Nianze na kusema kwamba kalenda yetu ya leo hii tunamalizia mwezi wa Dhulqaada. Ingekuwa ni miezi ya kizungu ndio mwezi wa 11, tunaingia mwezi wa 12. Kwa hiyo kuanzia kesho kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tunaanza na mwezi wa Dhulhijja, na katika mwezi wa Dhulhijja kuna au niuzungumze mwezi wa Dhulhijja ni miongoni mwa miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza tangu siku aliyoumba mbingu na ardhi. Katika taadhima hiyo tunaambiwa ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anaapa kusema walfajri wa layalin ashri washafi'i walwatri. Hii ni sura maarufu. Mwaka huu tumechelewa, lakini nakumbuka mwaka jana tulifanyia maandalizi ya kuzungumza siku moja baada ya moja kwa umuhimu wake. Sasa napenda kuwafahamisha mliojaliwa kuwepo siku leo, kuanzia kesho mpaka siku ya Idi, hizi siku 10 ni siku tukufu ambazo Muislamu usipende zikupite bure, kama ilivyo siku 10 bora za mwezi wa Ramadhani zile za mwisho, kwa sababu ya utukufu wa Lailatul Qadr. Na hizi siku 10 za mwezi wa Dhulhijja kuna utukufu kwa sababu ndani yake kuna yaumu Arafa. Sasa nikuombeni Waislamu wote mtambue kwamba kuanzia usiku wa leo mpaka usiku wa kuamkia siku ya Idi ni siku 10 tukufu ambazo ukijaliwa, ukiweza kuwa na uwezo wa kumsalia Mtume, msalie Mtume sana. Ni vitu ambavyo havina gharama. Ukiwa na uwezo wa kuleta tahlili, kufanya dhikri na kupitisha maombi mbalimbali ambayo yanahitajia. Haya masiku 10 ni masiku muhimu kwa mtu kufanya kheri nyingi na malipo yake ni makubwa zaidi. Lakini pia ukijaliwa na kuweza kufunga, funga. Kuna fadhila nyingi na kheri nyingi kwa atakayefanya kheri yoyote atakayojaliwa kuifanya, basi ajue atanufaika na mambo mengi. Kwa hiyo, kwa kuwa kesho tunaanza siku tukufu, basi ninakuombeni watakaojaliwa kuweza kufunga kuanzia kesho wafunge, utoe swala sana, ufanye ibada mbalimbali ambazo utakazoweza zisizokuwa na idadi kwa kadri ya uwezo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwezesha. Ipo hadithi moja Mtume anasema, ma min ayamin al-amalu saliha khairun, hakuna siku miongoni mwa masiku yaliyo bora kwa mtu kufanya kheri ndani yake kuliko hizi siku 10 ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziapia. Ni siku bora zaidi kwa mtu kufanya mambo ya kheri. Masahaba akamuuliza Rasulullah, siku hizi zitakuwa ni bora zaidi kwa mtu kufanya Ikazidia kheri za siku nyingine kwa waliofanya mambo ya kheri, hata kama mtu atakuwa amekwenda kufanya jihadi fisabilillah. Mtume akasema ni bora kuliko hata mtu aliyekwenda kufanya jihadi amekwenda kufanya jihadi fisabilillah, isipokuwa yule ambaye aliyekwenda kufanya jihadi akapigana akafa huko na mali yake ikapotelea huko na ikawa hakupata kitu chochote, huyo ndio atakayemshinda mtu atakayefanya kheri yoyote ndani ya siku 10. Na pia imeeleweka vizuri, yaani kheri yoyote utakayofanya ndani ya hizi siku 10, Mtume anasema ni bora zaidi kuliko hata yule aliyekuwa kupigana jihadi na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamzidi mbali kabisa. Lakini atakayekuwa sawa naye ni yule ambaye aliyojaliwa kwenda vitani akafia huko na kila kitu kikapotelea huko. Huyo aliyofia vitani, wale walikufa katika vita vya Badri, walikufa katika vita vya Uhud, wale ndio wanakuwa sawa sawa na yule atakayefanya kheri katika zama hizi ndani ya hizi siku 10 ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziapia. Kwa hiyo shida alaikum, kwa yoyote atakayejaliwa inshallah, kuanzia kesho tujipinde katika kufanya kheri hizo, semeni inshallah. Naomba nitangaze grupu la maendeleo leo hii, naona na kurasa 4 hapa la watu waliojitolea kuchangia Masjid Mufti Simba katika mzunguko wetu huu. Tunaanza na ndugu yetu wa Dar es Salaam kama kawaida, amechangia shilingi 2000 na jina lake hapendi litajwe. Lakini pia kuna mdau wa Ndala kama kawaida 2000 ambaye jina lake hataki litajwe. Lakini ana Sefu Gogoro shilingi 10,000, Obaidi Omari Bashahiri Dubai shilingi 5,000, Shehe Zamzam Sweden shilingi 5,000, Mohamed Hamisi ametoa 10,000 kwa ajili ya marehemu wazazi wake wawili pamoja na yeye mwenyewe. Yasini Ndaki mtaa wa Athmani shilingi 20,000, Jamali Hussein Kabure mtaa wa Abubakar shilingi 10,000, Athmani Hussein Mshikamano shilingi 5,000. Ni watoto atakayezungumza nampa maiki aje asome hapa, akishindwa tunamsomea, sawa? Mkae kimya. Athmani Hussein Mshikamano shilingi 5,000, Dr. Rajabu Masache mtaa wa Bi Khadija shilingi 20,000, Mayasa 50 mjini kati shilingi 5,000, Yusra Blaze mtaa wa Abubakar shilingi 10,000, Maulidi Kisai viwanja Mbadu shilingi 50,000, Jumanne Yahya Bapana mtaa wa Athmani shilingi 15,000, Mwalimu Jamila Isa Shabani Simba mtaa wa Bi Khadija shilingi 10,000, Abdalla Idi Katabaro mtaa wa Bi Khadija shilingi 15,000, Alhaji Bahrani Dar es Salaam shilingi 10,000, Salum Yahya mtaa wa Bi Khadija shilingi 10,000, Ahmad Feruz Japanizi shilingi 5,000, Mskozi Rashidi mtaa wa Athmani shilingi 5,000, Juma Longolongo mtaa wa Bi Khadija shilingi 5,000, Fatuma Saidi Bozu mtaa wa Uthman shilingi 5,000, Fahima Talib Bushushu shilingi 5,000, Mzee Shabani Zila katoa shilingi 6,000 kwa ajili yake na marehemu mke wake na mkewe aliyo hai shilingi 6,000, Maulidi Mashaka mtaa wa Omar shilingi 10,000, Matua Feruzi mtaa wa Khadija shilingi 10,000, Msafiri Gaga Majengo Mapya shilingi 2,000, Wahisani Majengo shilingi 10,000, Hajati Mafua Jinumi Dubaga shilingi 10,000, Tabu Mustafa mtaa wa Omar shilingi 15,000, Hassan Mohamed Hassan Dar es Salaam shilingi 15,000, Aziza Mangu Misungu shilingi 10,000, Hussein Mwanga mtaa wa Athmani shilingi 5,000, Ustadhi Hassan Hussein mtaa wa Omar shilingi 5,000, Haja Shafu Simba kushirika shilingi 5,000, Muhisani Kitajiri shilingi 10,000, Tabu Zaidi Tambo Dar es Salaam shilingi 10,000, Juma Dauda Lubaga shilingi 20,000, Seif Saidi Sefu Ndala shilingi 5,000, Fatuma Hamisi Basha Mati mtaa wa Bi Khadija shilingi 4,000, Saidi Mohamed Kiumbe Ndala shilingi 10,000, Azizi Lushaka Rubaga shilingi 5,000, Saidi Ali Seif Ndala shilingi 5,000, Adam Chatba Arusha shilingi 5,000, Yakubu Ali mtaa wa Omar shilingi 5,000, Dr. Siwa Rajab mtaa wa Omar shilingi 10,000, Omari Zarani Dar es Salaam shilingi 10,000, Engineer Yusuf Songwe shilingi 10,000, Ramadhani Sengo Mwanza shilingi 10,000, Ramadhani Moreni Singida shilingi 5,000, Rehema Mahega mtaa wa Athmani shilingi 5,000, Swaleh Matonya mtaa wa Omar shilingi 5,000, Ali Kajuguta Kitajiri shilingi 3,500, Yusuf Masudi Kitajiri shilingi 4,000, Hussein Juma Kwetu shilingi 3,000, Makbuli Abbas Makbuli mjini shilingi 2,000, Rashid Abedi Kitajiri shilingi 2,000, waumini wa mtaa wa Athmani shilingi 36, waumini wa mtaa wa Khadija shilingi 54,000, deni letu la Masjidi Kadiria shilingi 20,000, waumini wa mtaa Baka shilingi 66,000. Kwa hiyo grupu la maendeleo wamechangia jumla shilingi 666,500. Haya, fedha kutoka msikitini. Masjid Kadiria shilingi 82, Rahmani Bondeni 82,000, Takwa Lala 55,500, Istiqama 82,000, Mufti Simba jumla na zilizotaja shilingi 773,000, Rahmani Bushushu shilingi 82, Muumini Wasele shilingi 82, Nurul Huda na 300, Muumini 82,300, Nurul Huda shilingi 82, ofisi ya kata shilingi 10,000.
Takbir. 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 Takbir.
Haya, mnada wa vitu jumla shilingi 43,500. Harambee kwa kina baba na kina mama shilingi 9,250. Kwa hiyo fedha kutoka msikitini shilingi 1,330,800 ukijumlisha na mnada shilingi 43,500 na harambee shilingi 9,250, jumla na kabidhi shilingi 1,388,550. 1,038,383,550. Naomba kwa hazina. Mwisho, wiki ijayo Mungu akitupa uhai ni zamu ya muumini Wasele. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wote, kina baba na kina mama, kama tulivyo, na wale ambao hawajaliwa kufika, tuwahamasishe kwamba wiki ijayo tukutane kule Masele siku ya Jumapili. Ni miongoni mwa kheri kama mtajitokeza, ni miongoni mwa nini mwa kheri ambao malipo yake ni makubwa kuliko waliofia waliokwenda kupigana jihadi na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, baada ya kusema haya.